Baba, katika jina la weza la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, kando yako na badala yako hapana Mungu. Jina lako lihimidiwe. Siku hii ya 29 tena ya mwezi wa saba unayoifanya kuwa njema kabisa kwa ajili yetu. Mungu wa Januari ndiwe Mungu wa Desemba, usiyelala, usiyesinzia, wewe mlinzi wa Israeli. Jina lako litukuzwe Baba, jina lako lihimidiwe Mungu mwenye enzi yote. Hivi ndivyo ninavyokusihi kwa mara nyingine tena. Tumia kinywa hiki cha udongo ulichokiumba kwa makusudi ya kupitisha yale yaliyo ya kiungu. Gusa maisha ya kila mmoja aliye chini ya sauti ya nguvu katika neno. Yafanye maisha yake kuona wema wako katika nchi ya walio hai. Mwondoe katika kila namna ya maangamivu kwa kulipeleka neno lako pande zote za maisha yake. Acha iwe ya kwamba katika wewe Bwana yale yote yaliyo nuru, yaliyo uzima, yaliyo afya, yaliyo ustawi, yaliyo kibali yaambatane naye, yafungamane naye, yawe ndilo fungu lake kwa utukufu wa jina lako. Na uachilia wema wako huu juu yake tangu saa hii nguvu katika neno inapoanza na hata katika kilele chake. Shuhuda zako zilizokuu na ziwe juu yake. Baba, ni asante, maana hivi ndivyo inavyotendeka katika jina la Yesu Kristo, amen. Ni ndugu yako Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, ninayekusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni uzuri ulioje kukutana tena na tena katika nyakati na majira kama haya kupitia nguvu katika neno na Praise Power Radio. Utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu ilivyo juu yako. Wataarifu ya kwamba Bishop Manasseh yuko hewani saa hii na Praise Power. Wapigie, watumie ujumbe, maana najua kwa simu yako, kwa ujumbe wako uko tayari kugeuza maisha ya mtu katika umilele wake wote. Na wewe unayeambatana nami kupitia social medias, tumekuwa tukinena haya juma kwa juma. Thibitisha ukarimu wako na kwamba baraka ya Mungu huwa si jambo linalopasa kufichwa na kuzuiliwa. Baraka ya Mungu siku zote hutendewa kwa ukarimu na kwa utele. Mungu hajawahi kuumba chochote kwa uchache. Hata mwanadamu aliyemuumba peke yake alimpa uwezo wa kujizidisha, lakini ameumba hewa ya oxygen kwa utele. Hakuna anayejaribu kulipia ili aweze kupumua. Ameumba maji kwa utele. Eneo lenye maji ni eneo kubwa kuliko eneo la nchi kavu huko duniani. Ameumba mimea kwa utele, ameumba wanyama, samaki kwa utele. Chochote kinachopambana na utu wako usiwe mkarimu hakina asili ya Mungu. Share, comment, subscribe, like. Acha yale yote yatakayofanya baraka ya Mungu kwa maisha ya mwingine kupitia mikono yako yawe dhahiri kila unaposhika simu hiyo, unaposhika kompyuta hiyo, unaposhika hiyo tablet, unaposhika nyenzo yoyote ambayo kwa hiyo inakupa wewe kuaccess yale yaliyo ya uzima wa milele. Hivi ndivyo ninavyomtukuza Mungu tena. Hili ni juma lile ambalo tuko katika kilindi kabisa cha juma la kalenda ya kiunabii, ni nani aliye upande wa Bwana? Leo hii ni siku ya tatu ya kusanyiko. Tumeanza siku ya Jumatano juzi. Hivi ninavyoongea kutokea Praise Power, ndivyo ambavyo moja kwa moja tunaendelea na The Prophetic Week inayo fikia kilele chake siku ya Jumapili asubuhi ya saa 3. Nani yuko upande wa Bwana? Ni nani aliye upande wa Bwana? Kwa kuwa maandiko yanatuambia wazi ya kwamba katika siku hizi Mungu atafanya wale wanaolicha jina lake kuwa dhahiri na wale wasiolicha jina lake kuwa dhahiri. Mungu huyu akupe wewe kila neema bila kujali ya kwamba uko katika kona gani ya nchi. Piga mbio na tukutane madhabahuni, tukutane madhabahuni. Na yale yote yatokayo kwa Mungu aliye hai yawe ndilo fungu linalokuangukia katika juma hili. Siku ya kesho Jumamosi ni siku ambayo kutoka kwa Mungu nimepokea maelekezo ya pekee katika kila juma la kalenda ya juma la kiunabii, kwamba siku ya Jumamosi tunaitenga maalum kwa ajili ya maombi mazito na maombi marefu yanayoshughulika na kila aina ya dawaa, kila aina ya dhoruba, kila aina ya machungu yanayowakuta wanadamu. Na kwa sura hiyo, katika juma hili la kwamba nani yuko katika upande wa Bwana, acha ithibitike ya kwamba magonjwa hayawezi kumtumikia Mungu, udhaifu hauwezi kumtumikia Mungu, chuki haiwezi kumtumikia Mungu, uchungu wa moyo hauwezi kumtumikia Mungu, na yote yasiyotokana na yeye. Njoo pamoja nami katika madhabahu ya Mungu, maana katika mji wa Bwana kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Yale ambayo Mungu anawatendea wengine toka madhabahuni, hayo akakutendee na wewe. Ndivyo ambavyo leo hii na juma lijalo na nena ujumbe ulio na sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Yaani leo nitanena mtupe nje Yezebeli, na juma lijalo nitanena nawe mtupe chini Yezebeli. Mtupe nje Yezebeli, mtupe chini Yezebeli ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza mtupe nje Yezebeli, na sehemu ya pili mtupe chini Yezebeli. Kuna roho inayojitokeza katika ulimwengu wa maandiko. Hii inaitwa the spirit of Jezebel, yaani roho ya Yezebeli. Yezebeli alikuwa mwanadamu, alikuwa ni mtu kutoka Foenike, kutoka mataifa ya Tiro na Sidoni, mahala ambako ndiko hekalu kubwa la ajabu la kutisha la kwanza la mungu aitwaye Baali lilikokuwa limejengwa. Na Yezebeli mwenyewe alikuwa ni binti wa mtu anaitwa Ishbaali, yaani kuhani wa Baali. Na ili kusudi Baali apate mpenyo wa kuiporomosha Israeli, Baali akafanya kila hila ili Ishbaali amuoze mfalme wa Israeli binti yake ambaye ndiye anaitwa Ishbaali. Na neno lile Ishbaali ambaye baba yake anaitwa Ishbaali, na Yezebeli mwenyewe alikuwa anatakiwa kuitwa Ethbeli, na neno Ethbeli ni linamaanisha ni nani kama Baali. Na kule kumuita Yezebeli ni jina la Wayahudi au jina la Waisraeli ambao sasa wamemuita Yezebeli ikiwa inamaanisha ni fedheha ya Baali. Kwa hiyo yeye mwenyewe hakujiita Yezebeli, lakini Ethbeli ikiwa inamaanisha ni nani aliye kama Baali. Nao wamemuita Yezebeli ili kuonyesha kwamba yale aliyoyatenda katika Israel ni ya fedheha kubwa. Kwa hiyo hadi jina lake wamelitohoa likaitwa Yezebeli, yaani mtu ambaye ni fedheha ya Baali. Ukimwona umeiona fedheha ya Baali. Jina lake linatokea katika Agano la Kale na linatokea katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha mwisho cha Biblia. Kwa nini inatokea katika sura hii? Ni kwa sababu yule wa Agano la Kale alikuwa ni mwanadamu, aliishi na akafa au kuuawa kama ambavyo maandiko yanatoa mdhihirisho wake. Lakini tunapomsoma kwenye kitabu cha Ufunuo, ni ishara ya wazi kwamba huyu wa Ufunuo sio yule wa Agano la Kale, lakini kuna roho iliyomkamata yule wa Agano la Kale ndiyo inayotenda kazi katika kitabu cha Ufunuo. Na hapa ujumbe ambao Mungu anataka uupokee ni ujumbe gani? Ni kwamba roho ile unayoiona inatenda kazi kwenye kitabu cha Agano la Kale ipo inatenda kazi hata saa hii mpaka Yesu atakaporejea tena mara ya pili. Roho hii bado ingali iko katika kutaabisha maisha ya wanadamu. Maandiko mawili matatu ambayo naweza kusimama nayo leo hii. La kwanza ni Wafalme wa Kwanza sura ile ya 21 mstari wa 8 hadi wa 13. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahab, huyu ni Yezebeli, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbio ya watu kufunga. Weka uzingativu hapo neno kufunga. Mkamweke Nabothi juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, watu hawa baradhuli, watu wasiofaa. Zingatia, huyu ni Malkia, ni Yezebeli, anaagiza waweke watu wasiofaa, wala sio watu wa heshima na hadhi, ili wamshitaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe. Wale wazee wa mji na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake walifanya kama Yezebeli alivyowaagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Wakapiga mbiu ya watu kufunga. This is fasting, ni kufunga bila ya kula. Wakamweka Nabothi juu mbele ya watu, na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake. Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Naboth mbele ya watu, wakasema, Naboth amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji wakampiga kwa mawe hata akafa. Wakampiga kwa mawe hata akafa. Tazama Wafalme wa Pili sura ile ya 9 na mistari kuanzia wa 30 hadi wa 37. Wafalme wa Pili 9 mstari wa 30 hadi 37. Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia langoni, akasema, Je, ni amani wewe Zimri, ewe Zimri mwana mwenye kumuua bwana wako? Akainua uso wake kuelekea dirishani, akasema, aliye upande wangu ni nani? Hii ndiyo sababu ya juma hili, nani aliye upande wa Bwana? Matowashi wawili watatu wakachungulia, akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika nyingi juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga. Alipoingia akala na kunywa, kisha akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti mfalme. Wakaenda ili kumzika, lakini hawakuona kitu ila kifuvu cha kichwa chake na miguu yake na vitanga vya mikono yake. Basi wakarudi wakampasha habari, akasema, hili ndilo lile alilonena Bwana, lililonena kwa kinywa cha mtumishi wake Eliya Mtishbi, kusema, katika kiwanja cha Israeli mbwa wataila nyama ya Yezebeli, na mzoga wa Yezebeli utakuwa kama mashonde juu ya uso wa nchi, juu ya uso wa mashamba katika kiwanja cha Israeli, hata wasipate kusema, huyu ndiye Yezebeli tunayemzika. Wasipate kusema, huyu ndiye Yezebeli tunayemzika. Andiko la mwisho ninalolisoma hapa ambalo ni fupi, kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2 na mstari ule wa 20. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula kitu kilichotolewa sadaka kwa sanamu. Anasema huyu hapa amejichanganya na walio sahihi. Yezebel ni roho ambayo ina karakta iliyo na pande nyingi. Uwepo wa Yezebel katika maisha ya mtu yoyote huleta kitisho cha mtu huyu kukataliwa na Mungu. Ndiyo maana leo hii nanena na maisha yako kama Yehu anavyouliza, nani aliye upande wangu? Anaagiza, mtupeni nje Yezebeli, mtupeni nje Yezebeli. Mambo manne unayoyahitaji kwa haraka ili kumtupa nje Yezebeli katika maisha yako. Nitanena nawe mambo 12 ambayo mfungo wa Yezebeli huweza kuleta madhara katika maisha ya mtu, anapaswa kutupwa nje. Lakini kwanza, mambo manne unayoyahitaji ili kushughulika na roho ya Yezebeli. Jambo la kwanza, unahitaji roho ya ujasiri. Hii ndiyo jambo pekee ambalo Mungu alikuwa akimsihi Yoshua katika Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 9. Mungu ananena na Yoshua, uwe hodari tu, uwe na moyo mkuu, uwe na ushujaa, uwe na ushujaa mwingi, uwe hodari, ukaangalie kutenda sawasawa na yale yote ninayokuagiza leo hii. Utatambua ya kwamba neno uwe kwa mistari hii michache limenenwa mara 5 na neno ukatende limenenwa mara 3. Hii inamaanisha nini? Mkazo wa Mungu uko kwenye wewe kuwa zaidi kuliko kutenda. Hii inamaanisha nini? Ukiwa kile ambacho Mungu anataka uwe kutokea ndani yako, Mungu anaelewa ya kwamba yale unayotaka kuyatenda hayawezi kuzuiliwa kamwe. Yote unayotaka kuyatenda hayawezi kuzuilika, hayawezi kucheleweshwa pale tu unapokuwa umekuwa. Uwe na moyo wa ushujaa. Unahitaji ujasiri kumkabili Yezebeli.
Jambo la pili, unahitaji hekima na roho ya ufahamu. Yezebeli ni roho mojawapo ambayo inaoperate kutoka katika namna ya mikakati iliyo makini mno. Juma lililopita nimetoka kugusa kuhusiana na the monitoring spirits. Monitoring spirits ni wajumbe wanaotumwa kutoka mahala pa kambi zile za Kijezebeli. Hii ni kwa sababu kwa nini unahitaji hekima, unahitaji maarifa ili Yezebeli asije akakuwekea mtego na mitego ya Yezebeli ikafanya wewe mwenyewe utoe nguvu za mikono yako kumsaidia Yezebeli kuyaangamiza maisha yako mwenyewe. Tatu, unahitaji nini kumkabili Yezebeli? Unahitaji uweza, unahitaji nguvu. Mojawapo ya baraka ya msalaba utakaoisoma katika Ufunuo wa Yohana 5:12, damu ya Yesu imetununulia yale yote ambayo ni baraka, ni hekima, ni heshima, ni utajiri, lakini pia imetununulia uweza na nguvu. Kama unazimiazimia katika saa ya mapambano yako, maandiko yanasema nguvu zako ni chache. Hivyo basi, huhitaji kumkabili Yezebeli kama wewe hauna nguvu. Hapa unamwona mtu anayeitwa Yehu. Yehu alikuwa ni kamanda wa majeshi ya Israeli, ni aina ya mtu mahiri, kamanda wa vita. Namna anavyoendesha gari la vita ni kwa sura ambayo hakuna Mwisraeli anayeendesha kama yeye. Na walipoona gari hili la vita linakuja kutoka maporini, wakajua kwamba huyu si mwingine, lazima awe Yehu. Lakini Yehu hajawahi kupambana na Yezebeli maisha yake yote, mpaka siku ambayo nabii huyu kijana alikuja akaachilia mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya Yehu, na Yehu aliondoka akaliendesha gari hili kwa kasi, naye alienda wakamtupa nje Yezebeli. Hakikisha ya kwamba unao uwezo wa kupambana na Yezebeli effectively kabla hujaanzisha mapambano na Yezebeli. Nne, unahitaji nini kupambana na Yezebeli? Unahitaji roho ambayo ni ya mpambanaji. Hii is a spirit of a fighter, ni roho ambayo iko tayari kwa mapambano, roho ambayo inapinga yote ya shetani. Hii ni zaidi ya mtu kuwa na nia au utashi fulani. Hii ni roho inayokukamata. Elisha akampa chupa hii ya mafuta nabii huyu kijana, akamwambia, uliza mtu anayeitwa Yehu pale ndani, mwambie nina neno kwako. Wakaingia chumbani, akamimina haya mafuta juu ya kichwa cha Yehu, naye akasema, Bwana amekutia mafuta uwe mfalme juu ya taifa hili la Israeli. Naye akampa maelekezo kwamba utakapomaliza kufanya hivyo, fungua mlango wako haraka, kimbia. Kwa nini ilikuwa inalazimu kwa nabii huyu kijana kukimbia? Kwa sababu alijua ya kwamba mafuta anayoiachilia juu ya Yehu yanaenda kuachilia roho ya mtu mpambanaji. Na kwa sura hiyo, huyu Yehu anapoinuka kutoka magotini, akiona kitu kinachopaswa kuuawa, ataanza na wewe. Hii si kwa sababu mtu anapambana kwa sababu anajisikia au amekasirishwa. Kuna roho inayomuhimiza kwamba hatatulia, hatanyamaza, hataacha mpaka yote anayopasa kupambana kwayo yawe yametimiza shauri lake. Hapa mojawapo ya mambo ambayo yanatupa sisi uzito wa kushughulika na roho ya Yezebeli kwa upekee wake ni kile ambacho tunakiita mfungo wa kipepo unaohimizwa na Yezebeli. Mfungo huu wa kipepo ndiyo naotaka kusimama kinyume nao. Yezebeli atupwe nje ya maisha yako. Yezebeli hakuwa designed kuishi ndani ya mipaka ya Israeli. Yezebeli ilikuwa ni makosa makubwa kwa yeye kuolewa na mfalme wa Israeli. Ilikuwa ni pando la adui katika taifa. Hii ndiyo sababu hekalu la Baali likajengwa katika Samaria kwa lengo tu la kufanya watu wamwache Yawe, wamwache Jehova, waanze kumwabudu Baali. Jioni hii ya leo, chochote kinachofanana na pando la Yezebeli katika eneo lolote la maisha yako kitupwe nje, kitupwe nje, kitupwe nje katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mambo gani haya ambayo tunayaita kuwa ndiyo madhara ya mfungo wa Yezebeli? Jambo la kwanza ni pale ambapo mfungo wa Yezebeli unayafanya maisha ya watu kuwa hatarini, kwa kuwa mfungo wenyewe ni hatari. Unachanganya kitu tunachokiita nadhiri za uovu. These are wicked vows. Ni aina ya nadhiri za uovu. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya 23 mstari wa 12 na wa 13 tunasoma mfungo huo unaofanana na mfungo wa Yezebeli. Watu wasiofaa walinyoa nywele zao, wakafungana kwa nadhiri, wakasema hakuna atakayekula, hakuna atakayekunywa chochote mpaka tumuue Paulo. Mungu atukuzwe ya kwamba hawakufanikiwa katika shauri la kumuua Paulo. Na mimi naamini kwamba watu wale hawakuuawa na hawakufa, walizivunja nadhiri zao. Na kwa kuwa nadhiri zile hazikuwa kwa Mungu aliye hai, miungu wao lazima wawe wamewapatiliza hao na watoto wao. Bahati mbaya inayotokea kwa Nabothi ni kwamba Yezebeli aliweka watu wakafunga ili kuita nguvu za Baali kumuua Naboth, na Naboth akauawa. Eliya Mtishbi akatokea akauliza Ahabu, mmeua ili kumiliki, mmeua ili kumiliki, mmeua ili kunyang'anya mali za Naboth, mmeua ili kuchukua shamba lake. Mungu ataifanya damu yenu kumwagika katika ardhi hii hii ya Yezreeli ambayo imefumbua kinywa chake kumeza damu ya Naboth. Jioni ya leo, Mungu wa kisasi asitulie juu ya anga lako na juu ya ardhi yako. Mungu huyu aangalie kila aina ya mfungo wa kipepo wenye lengo la kudhulumu damu za watu. Mungu huyu akafumbe kila kinywa kinachosema hawatakula, hawatakunywa ili kuondoa uhai wa mwingine. Jambo la pili, mfungo huu wa Yezebeli huweza kuleta nini? Unaita roho za kimapepo ili kuwafanya watu waamini uongo zaidi na kufanya maamuzi yasiyokuwa sahihi katika hali ya kuchanganyikiwa. Watu wakiwa wamechanganyikiwa wataamini uongo, nao watafanya maamuzi yasiyokuwa sahihi, kwani wamechanganyikiwa. Maandiko yanasema wazi kwamba wainue watu wasiofaa ndio watoe ushahidi. Je, watu wasiofaa wanatosha kuaminiwa kwa jambo linalohusu maisha, thamani ya maisha ya mtu? Ungeniambia wameitwa watu wanaofaa, watu wa heshima na hadhi, watu waliothibitika kwamba neno lao haliwezi kumwonea awaye yote. Lakini hapa watu wakaamini maneno ya watu wasiofaa. Kwa nini? Ni kwa sababu mfungo wa kipepo umepiga fahamu za watu hawa. Wanaamini maneno ya uongo, Wanafanya maamuzi ya kumuua mtu asiyekuwa na hatia kwa sababu ya mfungo wa Yezebeli. Na atupwe nje Yezebeli ya maskani yako tangu jioni hiyo leo, atupwe nje ya maisha yako tangu jioni hiyo leo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tatu, mfungo wa Yezebeli unafanya nini? Oh, mfungo wa Yezebeli huwa unaweza ukadhoofisha mtu mwenye nguvu, ukamdhoofisha kiongozi mwenye nguvu. Una paralyze kila namna ya nguvu za kiongozi, na kiongozi huyu akawa kama kasuku. Kasuku huwa ni kiumbe aliyepewa ulimi na sauti yenye kuiga kila aina ya sauti. Ukiweka sauti ya kengele, kasuku kutoka kwa kinywa chake atapiga kengele. Ukiweka sauti ya filimbi, kasuku kwa kinywa chake atapiga filimbi. Ukisema hamjambo, kasuku kwa kinywa chake atasema hamjambo. Lakini ndani ya kasuku hakuna ufahamu, na ndani ya kasuku hakuna roho ya mwanadamu. Ingawa anaonekana kuwa kama anaweza kusema, lakini hana ajuacho anachokisema, maana husema asivyovijua na hutenda vile ambavyo amesikia vikitendeka kwa wengine, wala hajui sababu yake ni nini. Ndivyo ilivyo mfungo wa kipepo huu ulivyomgeuza Ahabu. Ahabu yeye ndiye mfalme, yuko kwenye kiti cha enzi, ametoka kutazama shamba la mizabibu la Nabothi na anarudi nyumbani, analala kitandani, anajigeuza ukutani, anakataa kula chakula. Na mke wake ambaye ni Yezebeli anakuja anasema, kwa nini leo hujala chakula? Hebu amka upesi kale chakula, kesho mimi nakupatia shamba la mizabibu la Nabothi. Aha, hapa anayetawala ni nani basi? Je, ni Ahabu au ni Yezebeli? Ndivyo roho ya Yezebeli huweza kugeuza mwenye mamlaka akawa kama kasuku, haelewi anachokisema, anatamka yatakayo haribu maisha ya watu na yeye hajali chochote. Ni majanga ikiwa kanisa litaongozwa na mtu ambaye mfungo wa Yezebeli umemfunika. Ni hatari na majanga ikiwa taifa litafunikwa na mfungo wa Yezebeli kama ilivyokuwa kwa Ahabu. Ni hatari kwa organization, kwa huduma yoyote, kwa familia kufunikwa na pigo la mfungo wa Yezebeli. Watu wakawa hawaelewi wayatendayo, hawaelewi wanaoyataka, wakawa wanajililia na kujiombolezea kama watoto, hali ni watu walioaminiwa katika dhamana za kuwaongoza wengine. Mungu huyo ambaye ametupa sisi kutulia madhabahuni pake katika mfungo wa kweli wa madhabahu ya Mungu ya kweli, iue kila namna ya mfungo wa Kiyezebeli ulioyavuvia maisha yako na familia yako, uliovuvia thamani ya kazi za mikono yako, na kila kilicho mbingu zilizo wazi ziyafunike maisha yako, na Yezebeli na mfungo wake watupwe nje katika jina la uweza la Yesu Kristo. Nne, Yezebeli, mfungo wa Yezebeli huweza kutenda nini katika maisha ya watu? Mfungo wa Yezebeli huweza kuvuruga kabisa, iwe ni shirika, iwe ni familia, iwe ni maisha ya mtu binafsi, hata taifa linaloendelea likawa taifa lililobutu lisiloenda popote kabisa. Tazama, ilikuwa ni kwa sababu watu wamemwabudu Baali kwa umbali ule, ndiyo maana ghadhabu ya Mungu ikaja juu ya taifa, na Mungu akamwambia Eliya Mtishbi, utaifunga mvua kwa miaka yote mpaka nitakapokuambia uifungulie.
Taifa likawa katika mateso, taifa likawa katika uchungu, taifa likataabika, uchumi ukaporomoka, kwa sababu Yezebeli amelifunika taifa na yale yasiyofaa, na taifa limepigwa na ufukara mzito kwa sababu ya uwepo wa Yezebeli. Na nena tena, Yezebeli atupwe nje ya maisha yako. Yezebeli atupwe nje ya familia yako. Yezebeli atupwe nje ya mji huu. Yezebeli atupwe nje ya biashara na kazi ile, ili yale yaliyo ushwari wa Mungu yaambatane na maisha yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tano, roho hii inayoita mfungo wa Yezebeli huweza kufanya nini? Hii inawafanya watu kushuhudia uongo ili watu wafanye vurugu, watu walete uharibifu na maangamivu. Wapendwa wasikilizaji, kuna mojawapo ya mambo yanayoitwa kuwa ni haki ya watu, na hii haki ya watu huwa haijawahi kuwa haki inayoweza kumsaidia yoyote ukitazama kwa watu wa mataifa yote. Ile inayoitwa kuwa ni haki ya kuandamana machoni pa wanadamu inaitwa haki, lakini tazama, machoni pa Mungu haijawahi kuwa haki wakati wowote. Ndiyo, kuna tofauti ya namna ambavyo Mungu anataka kuleta majawabu kwa wanadamu, na kuna tofauti ya namna ambavyo wanadamu wanataka kujiletea majawabu wenyewe. Ndiyo maana wakati wowote wanadamu wanapoinua yale yaliyo ya mwanadamu wakasema ni sisi na sisi na demokrasia yetu na maamuzi yetu na matakwa yetu na hatima yetu, wakasahau kuna Mungu. Wanadamu hawa hawako salama wakati wowote. Tazama mataifa yote ya Afrika Kaskazini ambayo wameinuka wakafanya mapinduzi kwa maandamano makubwa. Je, ndiyo karibu mataifa yote yale ya Kiarabu yaliyopata mabadiliko makubwa ya kiuongozi wamepata vile wanavyovihitaji? La hasha. Mataifa kama Libya, haina maana kwamba kila kinachoonekana kuwa udikteta ni kitu kilicho sahihi, lakini tazama kile unachokitafuta kwa nguvu zako na kwa juhudi yako ili ujipatie mwenyewe, wamekipata? La hasha. Namaanisha nini hapa? Namaanisha ya kwamba kuna njia ya Mungu na kuna njia ya wanadamu. Bwana asipoijenga nyumba, wanafanya kazi bure wajenzi wake. Bwana asipoulinda mji, wanakesha bure walinzi wake. Kwa hivyo awaye yote atakaye wa incite watu wowote, iwe katika ngazi ya shule, iwe katika ngazi ya chuo, iwe katika ngazi ya mtaa, iwe katika ngazi ya taifa, jua ya kwamba ajenda huwa sio moja katika mioyo ya watu. Watu waliandamana ili Yesu auawe na asulubiwe. Pilato akawauliza, amefanya nini mtu huyu? Hawakuwa na ushahidi unaokubaliana na Pilato akaleta mtu mwingine aliye mwovu kuliko wote, anaitwa Baraba. Watu hawa wakachagua Baraba aishi, Yesu auawe. Pilato aliyekuwa anatakiwa kufanya maamuzi alichukua bakuli la maji akanawa, akasema, mimi na nyumba yangu hatuna hatia juu ya damu ya mtu huyu. Nao wakasema, damu yake na hatia ya damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Kwa neno lile, Israeli hawajapona mpaka leo hii kwa kukubali hatia ya damu ya Yesu. Na kwa hakika ukienda katika jamii zile za Kiarabu, Kama Misri. Katika moja ya nyakati nilipokuwa nikiongozwa na huyu kiongozi wa watalii kule Misri, anachotoa maelezo, anaamini kwamba Wayahudi ndio waliokuwa wanamuua Yesu. Yeye haoni kama kulikuwako na mwingiliano wa serikali ya Kirumi na mamlaka ambayo ilikuwa ina mamlaka ya kusema Yesu auawe ni ya Warumi. Anasema ni Wayahudi, watu katili. Hapa inamaanisha nini? Wakati wowote roho ya Yezebeli inapoinuka, inawaincite watu ili watu hawa wainuke na walete uharibifu, wafanye vurugu na uharibifu. Ingawa siku zote kuna kile ambacho tunakiita maandamano ya amani, watu wanapotoka mahala wakatembea ili waweze kuonyesha jinsi gani wangetamani kuona Mungu anagusa maisha ya watu au watu fulani wanasaidiwa, ambapo hakuna aliyepigwa, ambapo hakuna aliyehuzunika, ambapo hakuna aliyesikia machungu yoyote. Hiyo ni mdhihirisho wa watu ambao kwa hakika wanahitaji kusikilizwa na kila jambo lao likikaa mezani litakuwa salama. Sineni watu wa tabaka na kategoria namna ile. Jezebeli akiincite watu kuinuka, lengo lake ni wafanye vurugu, wachome moto mitaa, wapige magari mawe, wahakikishe kwamba watu hawana amani, hawana utulivu. Hiyo itupwe nje katika jina la Yesu Kristo. Jambo lile la sita ni nini kinainuliwa na mfungo wa Yezebeli? Yezebeli huwafanya watu wapambane bila ya sababu zozote za msingi. They just fight unnecessarily. Wanapambana tu bila ya sababu yoyote. Moja ya siku nilikuwa nimekaa mbele ya huyu mtu kiongozi wa jeshi la polisi, na akawa ananieleza sababu kwa nini wanaandika watu. Anapoandika taarifa ya mtu lazima waandike wewe ni kabila gani. Na anasema kipengele hiki mimi kinanitaabisha sana, kwa sababu nisema tangu miaka mingapi sasa tumepata uhuru, tangu mwaka wa 61, watu kabila gani ni ya nini? Sasa hivi watu wote ni Watanzania tu, Mtanzania Mtanzania, kabila ni ya nini? Lakini akasema no, kwetu sisi kipolisi ina nguvu kubwa, kwa sababu tunajua kuna baadhi ya watu akisema unatoka mahala fulani, tunajua asili ya huko, watu hao huwa wanapenda magomvi, magomvi ni asili yao. Kwa hivyo ukisema mimi Mtanzania Mtanzania tu, inaeleweka wazi kwamba Watanzania wote hatuko kwenye tabaka lile lile moja. Moja ya siku nilimuuliza mmoja wa wachungaji wangu huko majimboni, nikasema katika kabila hii kuna familia yoyote ambayo hawagombani? Na hii ni kwa sababu moja ya siku nimeenda ili kuhudhuria mazishi ya huyu baba wa mchungaji ambaye amefariki, na nikakuta hapo kuna ndugu zake wamesusa, wamekuja kwenye msiba alafu wanaondoka, hawataki kujihusisha na chochote. Nikauliza swali hili, ni karibu kila eneo ninakoelekea kwenye maeneo haya nakutana na watu ambao wanagombana, watu wa familia. Je, katika ukanda huu kuna familia yoyote ambayo watu hawagombani? Na huyu mchungaji kwa ujasiri wote akasema hakuna. Hii ni uvuvio wa the satanic Jezebelic spirit inayowavuvia watu kupambana unnecessarily. Hakuna sababu ya watu kupambana, na mara nyingine inafanya watu hawa mpaka kanisani wanapambana kwa vitu visivyokuwa na kichwa wala miguu, kichwa wala miguu. Ukiuliza sababu ni nini, hata huwezi kuelezwa sababu iliyo ya halali, sababu iliyo ya kweli, huwezi kuelezwa. Na hapa ndiyo maana mamlaka, wenye mamlaka katika dola na katika nchi, huwa inakuwa ni vigumu kujua jinsi gani wanaweza kuingia kutatua tatizo lenye misingi ya kiimani, kwa sababu kinacholetwa mezani ni kingine, kilichoko mioyoni mwa watu ni kingine. Nimefuatilia mojawapo ya makabiliano ya kanisa moja wanaosema sijui kiti ndo kilileta mgogoro. Kiti.
Ni mpaka ujue kwamba sio kiti tu, kuna vitu vingine ambavyo havisemwi, ndio utajua kwamba huu ni mgogoro ulio na kina. Kiti kikikaa huku au kikikaa kule kinampunguzia nani nini kinachohusu Mungu? Na ni mpaka ujue kwamba sio kiti, kuna uvuvio mwingine, kuna ajenda nyingine mioyoni mwa watu, na ajenda sio kiti tu. Na nena na maisha ya watu jioni hii leo, yote ya uvuvio wa roho ya Yezebeli inayoondoa amani katika familia, inaondoa amani katika mji, inaondoa amani katika kanisa la Mungu, kutupwa nje na itupwe nje katika jina la Yesu Kristo. Jambo lile la tisa, roho ya Yezebeli na mfungo wake inafanya nini? Inawafanya watu kupotosha hukumu. Inawafanya watu kupotosha hukumu. They pervert judgment. Hapa Naboth hakuwa na hatia yoyote. Naboth alikataa kuuza shamba lake la mizabibu kwa sababu kuna makaburi ya baba zake pale. Nao wakasema amemtukana Mungu, amemtukana na mfalme. Ndiyo, maandiko yanasema mtu mwenye hatia namna hii anapasa kupigwa mawe mpaka afe, lakini awe amefanya hivyo kweli. Uvuvio wa roho ya Yezebeli hufanya watu wapotoshe hukumu. Jambo la 10, uvuvio wa roho ya Yezebeli huwafanya watu kupambana na wale watu wanaowasaidia. Mtu huyu ni baba, mtu huyu ni mama, mtu huyu ni mwalimu, mtu huyu ni mkufunzi, mtu huyu ni kiongozi wako, huyu mtu huyu ni mchungaji wako, mtu huyu ni jirani yako, ni mtu anayekubeba na kukutakia mema, mtu huyu ni mwanao, mtu huyu ni binti yako. Kwa nini kupambana naye? Wafanya watu kupambana na wale wanaowasaidia. 11, hii ni mbaya zaidi, hufanya kanisa la Mungu liwe vugovugo, hufanya maisha ya mtu yawe vugovugo, hata umruhusu Yezebeli kulifundisha na kutabiri ndani ya kanisa. Na nena hii ni mbaya kwa sababu kanisa lisipokuwa imara, taifa halitakuwa salama. Na wakati kanisa likiwa limekuwa vuguvugu kwa kiwango ambacho Yezebeli anakuja ili afundishe watu na kutabiri, Yezebeli atakachokifanya ni kupanda uvuvio wa roho ya Baali, na kila namna ya fundisho atakalolipanda litakuwa majanga kwa maisha ya watu. Na jambo la mwisho, mfungo na roho ya Yezebeli inachokifanya ni kuwafanya watu waishi wakipractice, wakiishi na dini badala ya kuwa na uhusiano na Kristo. Hakuna dini yoyote iliyo mbaya duniani. Kwa kuwa uzuri wa dini yoyote anaujua mtu wa dini hiyo anayoabudu. Na wewe wa dini nyingine huwezi kuelezea uzuri wa dini ile, utaona ubaya wake tu. Hapa ndiyo mahala ninapowasikitikia na kuwahurumia wale viongozi wa dini wengine ambao huwa hawajishughulishi na yale walioitiwa na Mungu, na kazi yao ni kuelezea yale yanayofanyika kwenye dini za wengine, na mara nyingine huleta huzuni kuona ya kwamba hata wanajaribu kunena na mamlaka ili ikiwezekana hizo dini nyingine zitendewe hukumu hii na ile. Katika maisha ya taifa kama hili, jambo linalomtukuza Mungu ni neema, misingi, busara na hekima iliyokomavu ya kujua ya kwamba mamlaka za dola haziwezi kumtendea mtu mwingine kwa sababu mtu mwingine hamtaki mtu huyo awepo. Kama kungekuwa na elements za namna hiyo hata kwa theluthi, ukienda ndani kabisa ya kina cha kila dini, Kama ingewezekana, basi Waislamu wote wangetaka Wakristo wote wasiwepo. Au ungeenda kwa kina cha hiyo dini, Wakristo wote wangetaka Waislamu wote wasiwepo. Ndani ya Ukristo tuna madhehebu tele. Dhehebu hili ingetaka madhehebu mengine yote yasiwepo, yafutike. Kwa nini dhehebu lako ni tofauti na la mwingine? Ni kwa sababu unaamini kwamba wale wengine kuna kitu fulani hawafanyi sawasawa. Ndiyo, imeanza miaka hiyo ya huko zamani ambako kumekuwako na wale tunawaita church reformers, ambao mara anapotazama haya mambo 95 ndani ya Catholicism, huyu Martin Luther anaya-expose, anayaandika, anayabandika kwenye chuo kikuu cha Carthage, na hapa ndipo inaanza vurugu, na hawa wanaitwa Protestant. Hakujawahi kuwako na ushwari. Mahala popote ukiona kuna ushwari ni kwa sababu watu wote walioko ndani ya taifa hilo na jamii hiyo wamechagua kukubali ya kwamba maisha yataendelea kwa kila mtu kuona uzuri wa kile alichonacho bila kuingilia uhuru wa kizuri cha mwingine alichonacho. Ndani ya kile tunachokiita ndani ya Kristo. Sasa uzuri wa kuwako ndani ya Kristo ni kumpata huyo Kristo mwenyewe kwanza. Halafu dini yako inaitwa nini, dhehebu lako inaitwa nini, ni kitu kiwe cha pili kinachosaidia watu kukutambulisha wewe kwamba wewe unaambatana na wale wanapatikana pale. Ukiambatana na wale wanaokaa pale, wanapatikana pale, lakini umemkosa huyo Yesu mwenyewe, wewe hauna uzima ndani yako. Ndiyo Yesu anasema, ole wenu enyi Mafarisayo na Masadukayo, mnajaribu kupiga mbio mkishika dini mkidhani kuna uzima ndani yake. Mnasafisha kikombe nje wakati ndani kuna uchafu. Mnajaribu kupaka makaburi chokaa wakati ndani kumejaa mizoga, kuna mifupa tu. Safisha kikombe ndani kwanza, safisha roho yako ndani kwanza, kisha huku nje kutafuata yale ambayo yako ndani yako. Yezebeli anafanya watu washike maisha ya dini yanayompinga Kristo. Wanavaa utaua huku ukiwa unapinga nguvu zake. Jioni ya leo, Yezebeli na atupwe nje. Haya ndiyo maombi ninayotaka kukuombea jioni hii yako, na prayer point muhimu kabisa tatu. Na maombi haya nataka nianze na kila mmoja ambaye yuko tayari kumpa Yesu maisha yake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa yako ya pekee. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba pamoja nami kwa kusema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Uwe wewe Bwana Mungu na Mwokozi wa maisha yangu yote. Tawala roho, nafsi na mwili wangu. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Nifanye kuwa wako milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Unastahili maombi yangu na Mungu atajibu maombi yangu ninayokuombea sasa na wakati wote ambao nawabeba watu kama wewe. Kabla ya maombi ya kumtupa nje Yezebeli, mji wa Bwana tuko Mbezi kwa Msuguri. Tufuatilie kupitia Hebron Media kwa YouTube na ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook. Ndivyo utakavyounganishwa katika connections za platform zetu nyingine. Wasiliana nasi kwa kutupigia, kututumia ujumbe 0652 789 882.
Hii ni 0652 789 882. Vodacom 0757 789 883. Hii ni 0752 789 883. Airtel 0686 05 84 34. 0686 05 84 34. Tupigie, tutumie ujumbe, tutakujibu. Ambatana nasi na baraka ya Mungu kamwe isiondoke katika maisha yako. Kila mmoja weka mikono yako yote miwili kifuani pako kama ishara ya makubaliano kwa maombi niliyo tayari kuomba kwa ajili yako, na mkono huu wa Mungu mwenye enzi uwe juu yako. Jehova uliye Bwana na Mungu, nakusihi, acha mafuta yaliyokuja juu ya Yehu mwana wa Nimshi, roho ile ile ya Yehu iliyomfanya awe mtu mpambanaji, ije juu ya msikilizaji huyu sasa. Roho ile ya hekima, maarifa na roho ya ufahamu ambayo haitamruhusu Yezebeli kutawanya, kuharibu, kuua, kufunika na giza maisha yake, familia yake, kazi yake na yote yanayomwangukia. Jioni hii ya leo, e Bwana, roho ya mtu asimamaye kinyume na uvuvio wa Yezebel ije juu yake, ije juu yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Saa hii naagiza kuwako kwa majeshi ya malaika wako, wamtupe nje Yezebel, wamtupe nje Yezebel, wamtupe nje Yezebel katika jina la uweza la Yesu Kristo. Yezebel na uvuvio wake na mashauri yake na wote wasiofaa walio chini yake watupwe nje katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jezebel atupwe nje. Na tamka ya kwamba maisha yake yafanywe kuwa shwari iliyokuu, shwari iliyokuu. Maisha yake yapewe ushuhuda, yapewe kumtukuza Mungu aliye hai katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Ni Bishop Manasseh DM ENCC, mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Kumbuka tuko katika mfungo wa Mungu wa kweli, wa Yawe, wa Yesu Kristo wa msalaba. Kesho saa 10:30 jioni, wakati juma hili la kalenda kiunabii linaendelea, tukutane madhabahuni pa Mungu hapa ENCC mji wa Bwana, na baraka ya Mungu ile ile inayogusa, inayogeuza, inayofungua maisha ya watu ikawe juu yako wewe, na shuhuda zake zinapodumu kwa juu yako, yeye tu awe ndiye Mungu wa kutukuzwa. Wema wa Mungu udumu kwa juu yako. Shalom, shalom.